Na serikali hata tukipigwa, hata tukiuawa, hao hawajali.
Sasa inakuwa ya kwamba ni kufuruga kufuruga, hujui ni kitu gani watatokezea, hujui ni ng'ombe pande gani watachukua. Unasikia wamechukua pande ile ingine ya chini, au pengine pande ya Matweku, au pengine pande ya Maua, pande za Miteta. Hizi zote zinakuwa ni kama ni war zone. Mabunduki hayo yakianza kulia na ya askari yaanze kulia, unasikia ya kwamba iko na shida.
Atieni alikuwa huko, Natembeya amekuwa huko, na wakaambia watu wana ulinzi, lakini hakuna ulinzi. Ule ulinzi tunasikia hawa wanakuja kulinda hawa majangili. Kama sasa kuna mabunduki tulikuwa tunasikia inalia nini, bomu zinalia huko, lakini si bomu ya kuwapiga. Bado wanaonekana wakishuga, bado wanaonekana ng'ombe zao ziko starehe. Hao askari wote wameleta huko ni kuwalinda, lakini sisi hawatulindi. Vile tumekaa hapa tunaona kama si kwetu, maana serikali hata tukipigwa, hata tukiuawa, hao hawajali, wanalala vizuri, sijui wanatufikiria nini, lakini sisi watu wa Wangwashe tumeumia sana. Mimi niko na ugonjwa wa sukari, hata kupandisha damu, si unaona wananikosea sana.
Tungeomba kama serikali tu, kwa sababu ina uwezo na hakuna jambo ambalo laweza kushinda serikali, tuletewe ulinzi kutosha, hawa watu wakae kwao, sisi tukae kwetu na mali yetu, bila ya kuwa tukisumbuliwa au tukisumbuana.
Say this, if it were only about pasture, then why do they have to come with guns? And why the destruction of property, infrastructure and lives?
Tuko na uchungu sana kwa hii kichaka ya Garman. Ajue vile atafanya na hiyo kichaka, hata kama ni kuibadilisha jina, hata kama ni kupeana iwe ya jambo lingine, lakini isiwe hii ndio kifo ya watu wa Wangwashe.